MFM, the home of good vibes and great music, unajua eh? This is Mr. MVP, Mr. VIP, Jaymo Msela manze, you tuned in Jaymo Msela TV manze, kama kawaida each and every day nakuletianga interview from your favorite artist from Kenya, 254, 255, 256, the whole of Africa unajua eh? Na pia tukipata opportunity tunaenda the whole world unajua eh? So leo niko na surprise moja kali na our today's artist is one of the biggest artists in Africa, the only artist mwenye amewin BET Awards in Africa, Vanny Boy. So Vanny Boy, welcome to my YouTube channel. Welcome to Jaymo Msela TV. Welcome to MFM, the home of good vibes and great music. And my first question to you is, katikati ya kuvaa na kupendeza, ama ni nini tofauti ya kuvaa na kupendeza?
Unajua kwenye swala la kuvaa hapa naomba nieleweke vizuri. Kwenye swala la kuvaa kuna kitu kimoja watu wanabidi wajue, kuna tofauti kati ya kuvaa na kupendeza. Mtu akwambia hujui kuvaa anakosea, labda akwambie hujui kupendeza. Kupendeza kunafuatana na rangi ya mtu alivyo, wenyewe wanaitaga damu, huyu ana damu ya mavazi au sio bana, labda huyu ana damu ya mavazi, kwa the way anavyovaa ndo anavyopendeza. Anaweza akavaa kitu cha kawaida tu akapendeza, na kuna handsome boy wengi tu mtaani wanavaa wanapendeza, au sio bana. Lakini kuna tofauti ya kupendeza na kujua kuvaa.
So Rayvanny, wacha hapo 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 hapo. Explain the difference between kuvaa na kupendeza.
Unaweza ukawa unajua kuvaa, unajua vitu vizuri lakini upendezi, au sio bana. Na kuna mwingine ambaye yeye hajui nguo nzuri, hajui nini, lakini akivaa anapendeza. Kwa Dogo Janja kusema yeye hajui kuvaa, na niliona pia interview yake, sababu Dogo Janja mimi ndugu yangu namjua vizuri. Anasema yeye hajui kuvaa, anaweza kavaa njano toka juu mpaka chini. Watu washinda kujua kitu kimoja, au sio bana. Mwanzoni wakati mimi natoka toka, nilikuwa bado sijajua kitu kipi uvae na kipi, kitu kipi ni kipi, kipi ni kipi, au sio bana. Nilikuwa navaa nguo zangu zile mashati ya maua, nachana kitambaa navaa kichwani. Ndio nilikuwa na feel kuvaa hivyo. Pamoja na hivyo kwamba bado nilikuwa nafanya na sijajua kitu gani kina quality gani, kipi kina uzuri gani, kipi kina bei gani, lakini bado nguo ambayo nilikuwa nimevaa mimi kwenye natafuta kiki ndio nguo ziliuzika sana, au sio bana. Yale mashati ya maua yalikuwa yanaitwa natafuta kiki yale, au sio bana. Ni kama ambavyo Bushoke alikuwa na mashati yake ya Bushoke, kukawepo kuna viatu vya Alichoki, kulikuwepo kuna sketi za Tentemente, au sio bana. Lakini ukiangalia mtu kama Dogo Janja hana nguo ambayo unasema eti kama nimevaa hii inamuonyesha kwamba hii ni nguo anavaga Dogo Janja, au sio bana. Lakini ukiangalia kama nguo za kwenda tafuta kiki za maua zile, unaona hii nguo alikuwa anavaa Vanny Boy. Yaani mtu akivaa tu shati ya maua afa akikata kitambaa kichwani unajua huyu Vanny Boy. Lakini bado pale nilikuwa sijajua jua sana vitu. Lakini mimi sasa hivi sitaki kusema eti nijisifie, ni kwa sababu mtu mwenye akili huwezi kujisifia mavazi kwenye media. Kuna maendeleo, una nyumba, labda una gari, una viwanja, una biashara zako. Lakini kwa leo acha tu niongee. Mimi nasafiri sana mzee, mimi naenda sehemu nyingi na uso bana, naona watu wanaovaa. Najua kwamba hichi kitu kimetrend, hakija trend. Najua hichi kitu kina bei, hiki hakina bei. Au sio bana? Ukiangalia hii nilovaa ni Gucci bracelet, au sio bana? Gucci link bracelet ambayo kaivaa Lil Pump tu, au sio bana, Marekani. Kwa Tanzania hapa ninayo mimi. So uongo na sio kwamba story, ukitafuta ninayo mimi tu Gucci link. Na pia kuna hizi hapa hizi star ring, au sio bana? Amevaa Davido, nimeona Jux pia kavaa. Huwezi kumkuta kavaa Dogo Janja, au sio bana? Nakwambia kitu ambacho ni cha ukweli. Angalia pia kitu kingine, hii hapa Cuban, au sio bana? Cuban link chain hii hapa unaiona ikubwa, Cuban link chain. So hii sio unazozionaga zile, si kavaa nani kavaa nani. Hii Cuban link chain hapa nimeona amevaa Diamond, nimeona pia amevaa Jux pia. Ujue namtaja sana Jux kwa sababu Jux anajua kuvaa. Na sio kuvaa, sio kwamba anajua tu kuvaa, anajua vitu gani avae. Ujue kama nilivyokuambia kupendeza, kuna mtu anaweza akavaa nguo akapendeza, lakini hajavaa kitu cha maana.
So niulize hivi, mbona Janja, yani Dogo Janja akipiga hizo nguo zake ana shine? Kama unavyosema nguo zake hazina hela, ama kama unavyosema unaweza ukavaa una muonekano, lakini Mbona hata akipiga nini ana shine tu?
Ni Mungu kamjalia na damu ya nguo. Dogo Janja anaweza kavaa nguo akapendeza, lakini sio anajua kwamba eti kitu gani kizuri. Yeah. Sababu Dogo Janja kwanza ukimfuatilia, angalia hata kwenye page yake. Mimi angalia page yangu. Ukisema yeye alikuwa anavaa full njano, full anavaa full miaka hiyo, miaka miwili nyuma. Njoo saa hizi. Juzi nimevaa, nikavaa soksi nikaitoa nje ya Gucci. Gucci socks nikaitoa nje. Watu acha ushamba unachomekea socks. Lakini ndio trend, watu hawajui. Au sio bana? Angalia kwenye page yangu mimi kuna nguo navaa ina resemble na Offset. Au sio bana? Kuna nguo navaa Wizkid. Angalia nguo ambayo alivaa Wizkid kwenye show yake London. Au sio bana? Kaivaa yeye tu. Zile Palm Angel shining tracksuit. Amevaa Duke, amevaa nani? Amevaa kavaa Wizkid, kavaa Vanny Boy. Nimeivaa Tanga pia. Au sio bana? Ukitaka kujua Palm Angel, kanaenda kaangalia inauzwa bei gani. Acha Palm Angel hiyo. Nimevaa pia nguo ambayo amevaa Offset kama nilivyokuambia. Kuna nguo amevaa Davido kama za kijeshi lakini zina orange fulani. Au sio bana?
So what's the problem between you and Dogo Janja? Kwa sababu ama ni vile unaangalia wasanii ama ni nini? Kwa sababu stuff like wewe ndio msanii peke yake una ukubwa fulani wenye Dogo Janja hana. You're the only artist in Africa mwenye amewin BET award, lakini Dogo Janja hajafika such a level. Ni I don't understand nini kinaendelea, eh?
Ni watu wengi ambao nawaangalia bro, ambao wanavaa. Kwa Tanzania hapa ukiniambia napendeza kuliko wote hapa da, hapana. Ni uongo. Ndio maana dogo nani Yankila akasemaje, asema mwambieni Dogo Janja. Saizi ukikosea kodi utoki kama mzee, unafukuza ulipopanga. Yeah, kwa hiyo kwenye masuala ya mavazi usiongee kitu ambacho ukijui. Au sio bana? Unazoona hizi shades nimevaa, hii ni Versace mzee, unisex. Hii sio Versace tunaikuta eti Versace ya 200,000 sio laki ngapi. Hiyo Versace babu, Versace yenyewe OG. Sitaki kujisifia mbele ya kamera, lakini sipendagi mtu akisema mwanangu mavazi bado. Ukimwangalia yeye sasa vitu alivyovaa, unaona kabisa sasa huyu kavaa kitu gani? Kwa sababu unajua ukiwa msanii, ukienda sehemu mtu anayejua anajua kwamba huyu kavaa kitu chenyewe. Hata usipopendeza, ila mtu akikuwa anakupa heshima kwamba kwa sababu msanii wanakuangalia umevaa cheni gani, umevaa saa gani, umevaa pete gani, umevaa kiatu gani. Hivyo ndio vitu wanaviangalia na wanaviconsider. Sasa wasanii wengi hawajui. Anaweza akavaa tu nguo yake akapendeza, akasifia kwenye comment Instagram, akaona kama yeye anajua kuvaa. Kujua kuvaa ndugu yangu ni kitu kikubwa, sio kidogo kama unavyokiwaza wewe. Au sio bana? Sio kidogo unavyokiwaza wewe. Au watu wengine wanasema ah, mshikaji hajuagi kabisa kuvaa pale Wasafi pale. Hata akina Lavalava anamshinda kutupia, hata akina Mbosso yani anavaaga utumbo. Kwa sababu nguo ninazovaa mimi hazipo kwenye upeo wa macho yao. Au sio bana? Kuna watu ambao mimi naangalia, Lil Pump, au sio bana, Offset, au sio bana, wakina Wizkid, au sio bana. Hivyo ndio vitu ambavyo hata ukiangalia mimi vitu vyao vina match. Utakataa, utasema sio anajisifia mshikaji anashindwa kufanya muziki sasa hivi unaanza kuringa mdogo wetu na vimba. Hakuna. Usimseme mtu wakati vitu huvijui na ufuatilii. Au sio bana? Dogo Janja kavaa cheni yake ambayo anaivaa saizi. Cheni yake alivaa yeye, aliivaa Dully Sykes kwenye wimbo wa Sugar Mami, mama kubwa, ndo anaivaa leo Dogo Janja. Umeelewa? Kwa hiyo ukija kusema eti una uwezo wa kumsema mimi nitamvalisha Rayvanny hajui kuvaa, no, unakuwa unanikosea heshima. Kwa sababu mimi nimeenda sehemu nyingi, naona watu wengi wanavaa vitu tofauti. Yeye mwenyewe alikuwa ananyoa nywele zamani, alikuwa anapiga chini nywele, anapiga low cut. Mimi ndo nikamwambia Janjaro upendezi. Kutokana na kichwa chako kilivyokaa, hizo nywele hazikupendezi. Weka kama vidread hivi. Ndo akaanza kufuga zile nywele. Na mafuta alikuwa anakuja kupaka kwangu mimi. Yeye mwenyewe anajua bwana Dogo Janja, anajua anajitoa fahamu. Lakini leo anakuambia oh, leo ananiangushaga sana, anaweza kapiga funjano toka juu. Ndo anavaa Wanyamwezi, huwezi kuelewa. Inakuwa ngumu sana kwenye upeo wa macho yako kuielewa. Naonaga mabisho bisho wengine wanakuja na comment, mwanangu wewe kuvaa bado yani. Anaona kuvaa bado kwa sababu ni vitu nilivyokula yeye havipo kwenye upeo wa macho yake.
So that was V Van Boy from WCB Wasafi. Stuff like to get to know hawana beef na Dogo Janja. Tume understand that Rayvanny wears brandi hata kama si kila mtu anaijua. Anavaa vitu ambavyo anaangalia wasanii wengine wakubwa wanavaa vyenye vina trend pale duniani ama outside our world. Unajua Afrika ni nchi moja ama ni dunia nyingine na Marekani ni dunia nyingine kama ambavyo tunavyoambiwa.
Stuff like amesema anaweza akamcopy Wizkid, anaweza akamcopy Lil Pump, anaweza akamcopy Offset, unajua eh? Kwa hivyo Rayvanny amesema hivi eh? It's not a must avae kitu chenye mnakijua ama kina trend Tanzania, Kenya, East Africa. Lakini anaweza akakivaa kitu chenye dhamana, kitu cha pesa, stuff like Gucci glasses, stuff like Gucci like chain, stuff like Gucci rubbers, unajua eh? Stuff like nimesikia vitu vingine amesema vingi sana ambavyo ni vya dhamana. Kwa hivyo kwa msanii mwingine ama kwa the upcoming artist ama wasanii wengine wenye wamejiestablish, I think you have to learn something out of Rayvanny, whether take the positive one, leave the negative one, unajua eh? Na kwa the upcoming artist tumelearn ama wamelearn, wanafai wa learn that it's always nice to invest in what you love, kama mavazi, viatu, I think shades, unajua eh? So this is MFM, the home of good vibes and great music. New interviews, great interviews are coming and on the way. So don't forget to subscribe, to like and share. Na usiforget to tune in manze, nipatie hizo views na continue supporting what I'm doing, unajua eh? With time najua we will be great and great and great. And as I say in this show, tuko na show ingine inaitwa like Love Matters, unajua eh? I've already introduced it, lakini let me introduce it here tena kwa sababu it's a great pleasure and a privilege kuona that people are coming on board to make sure that they are carrying my dream regardless of my imperfection, regardless of me being not perfect, lakini wanataka kuona tukisonga pamoja. Kwa hivyo ndo naambia watu always it's nice to have a lot of money, to have material things, but always invest in people. Till we meet again, this is MFM, the home of good vibes and great music. It's Mr. MVP, Mr. VIP, Jaymo Msela manze. Stuff like that. Goodbye.